Ya ndoa tumeishi kwa matatizo. Mume wangu ni bwana michepuko.
Ni kama anafurahi, lakini moyo ni kama unatafsiri mengine.
Nimemfumania.
Mateso ya mapenzi hayaogopi hata wanaokaribia uzee.
Sasa kwa ajili ya aibu huyo mwanamume nimesha wiki hilo nilipomfumania akafika na nipiga. Kesho yake nilikuja kwa mwenyekiti. Sasa mwenyekiti naye akaniambia kwamba ni hayo eh, ni hayo eh. Ah, ngoja basi hatizitapita wiki siku 2 kabla ya mambo yenu kushughulikiwa.
Mama huyu anayejinasibu kuwa na miaka 40 kwenye ndoa na kupata watoto wanne, anakiri mapenzi kwake bado ni donda ndugu, sasa anataka kuyabwaga. Sababu ni ukatili wa kipigo na tuhuma za michepuko.
Alikuwa anapiga ngumi mhumu mwenye mdomo, meno yanatoka. Unaona hata mkono huu hapa una. Hmm? Nilipodai kwamba mkono umevunja, ni hela niende hospitali, hakutoa, akasema kwamba na wewe tafuta michepuko wakutibishe na wewe. Hata huyo nani hii mchepuko mwingine ananiwinda eti anipige.
Ni wazi sasa anaomba kikombe kimwepuke.
Yaani hii imekuja kwa vile sasa mwili unapopigwa wakati kila siku na wakati ni mzee, si unaumia sana. Wakati ule nilikuwa kijana, nilikuwa sijali. Kama taendelea ili alivyokuwa, basi tuachane.
Hii inatoa taswira gani katika swala zima la ukatili kijinsia na madhara yake, na jamii ipo tayari kwa kiwango gani kubadilisha mtazamo na kuwafanya watu kuishi salama katika swala zima la mahusiano, hasa ndoa?
Wakipata na shida hizo, lakini wakiambiwa habari za kuwapeleka waume zao hata mahakamani wanaogopa. Pengine mwanamke akachukua hatua pengine ya kuhitaji kwenda mahakamani kwa ajili ya kutoa taarifa au kuzungumzia ukatili unaoendelea nyumbani kwake. Jamii kiukweli bado haijaelewa, inamchukulia tofauti kabisa.
Kesi hii ni moja tumepokea, lakini kuna taswira kwamba kuna kesi za namna hii nyingi. Kwa hiyo kuna haja ya kuweka kambi timu nzima kwa ajili ya kuhakikisha jamii inafikiwa ya kutosha.
Kama timu tumeamua kuipeleka kesi hii upande wa polisi dawati ili waweze kujua namna gani ya kumwadhibisha huyu baba, na kama ikiwezekana wakishindwa kusuluhisha mgogoro huu basi waweze.